Iko na miaka 29. Sina birth certificate kwa sababu nilipozaliwa mamangu hakuni apply ya hiyo birth certificate, ndio maana hata sasa hii sina birth certificate. Mamangu mambo ya birth certificate hata sikuelewa vile venye ilienda, lakini yeye alikuwa hata ashughuliki na hayo mambo. Nimepata changamoto sana kwa sababu hiyo time yenye hata nilikuwa bado sijaolewa, nilikuwa shule na nilikuwa nikienda shule naambiwa mambo ya birth certificate. Ukiulizwa birth certificate iko wapi, namwambia mwalimu sina. Na kwa nini mamako hakutafutii? Nasema sasa sijui, kwa sababu mzazi utamwambia kitu na yeye hata hashughuliki. Ndio maana hata sasa hii birth certificate mimi sina.
Katika haya maeneo ambayo hii shule ya Mwambani iko, kuna shida ya watoto kupata birth certificate. Wazazi wengi hawana kazi na mahali ambapo huwa wanaenda kutafuta hizo birth certificate ni mbali. Hii birth certificate ina muhimu kwa hawa wanafunzi, maana mtoto asipokuwa na birth certificate inakuwa vigumu hata kufanyiwa registration kwa mtihani wake wa mwisho. Birth certificate hizi zitamsaidia huyu mtoto aweze kutambulika hata kwa serikali kuu, na itakuwa ni rahisi kwa huyu mtoto aweze kupata ufadhili kwa mashirika tofauti tofauti.
Ile ofisi ya birth ya Kinango sub county iko mbali na hakuna transport, hakuna magari, gari ni bodaboda, mtu mmoja ni 1,000. Sasa wanachaji to and fro 2000. Tumejaribu kuorganize na ofisi ya register hapo Kinango kuwatoa kule kuja mashule, lakini sio regularly kwa sababu kutransport hiyo mashini kuja shule moja mpaka nyingine pia ni ngumu, lakini wamejaribu.
Basically, we work with government, with communities, mostly to sensitize them on their rights. And at the same time, we do community forums, we do clients follow-up, we do what we call mobile birth registration, because birth certificate is more important than anything else. And this to make sure we bridge the gap between the registration center and the community so that they can have that a sense of registration for their kids to access education, to access better healthcare, and also to access other documentation which follows after the birth certificate.
Hata sasa hii ndio vyenye sasa niko na watoto watatu, yenye nilisikia kuna birth certificate ndio nikaona afadhali ni mambo ya watoto wangu sasa wapate birth certificate.
Bwanangu alikuwa ni mtu anapenda nini vita sana. Sasa mimi singeweza kukaa na yeye, tukatengana. Katika harakati ya kutengana nilipoteza notifications za kuchukua birth. Sasa baada ya hapo kupeleka watoto shule walitaka hizo no, nini walitaka birth na sina, akaenda akachukua notification zingine kwa chief, na hiyo sasa pia haifai, ilifanya ikakuwa double registration na haikuwa inafaa hivyo. So sasa saizi sina birth na mtoto wangu wa kwanza ni candidate na hawezi fanya mtihani bila hizo birth, hawako kwa NEMIS. Sasa hiyo ndo shida kubwa, na sasa mi sikuwa najua kama naweza nini pale nitapata hizo notification za mwanzo. Sasa baada ya kuulizia ulizia nilipatana na Hawa akanielezea vile nitapata. Pia inataka do na mi sina job, na sasa baba yao hayuko responsible, hata ukimwambia ajali. Mimi kwa chief sijasaidika, ni place utaenda waanze kukuzungusha, hata ukiwaelezea watajifanya waelewi. But kupatana na hiyo Nubian Right Forum, wao ndo walinisaidia wakanipatia idea vile nitapata hiyo birth kwa urahisi, ndio isilete ninio shida ikue double registrations. So wao ndo walinipatia idea ya naweza rudia ile ya kwanza, bado ikuwe tu ile registration ya kwanza. Ya sasa ndo nashughulikia kwa sahi.
We have a very high number of late registration because most of the people are empowered on early birth registration when they give birth at the hospital, not like the old age where people did not get the chance to be registered.
And sadly, we have a very high number of fake registration of birth and also double registration. Sadly, the old age, I can say from like 40 to 70 years, they are not that registered. You can go somewhere and you find a lot of people lacking the document. The people from the Nubian community are the mostly affected by the birth registration. You know, when you're processing an ID without a birth certificate, you can't get your process easily. It comes back to us as a community. What knowledge do we have about birth registration and what importance do we take this document? But you can find a lot of people treating it just like a normal document. It's not that very important to them. But when it comes to registration of examination and everything, this is where we draw the red line and you understand this document is a very crucial document to have.
Hofu yangu kubwa venye naona mtoto wangu hana birth ni kama hatasoma. Pili, hatakaa Mkenya. Birth ndio kila kitu Kenya. Bila birth huwezi endelea na masomo.
Watoto yangu watoto 20, sahii imepata watoto 14 imepata hiyo birth certificate. Hawa washirika anasaidia wa chief yetu Nuh, Chief Nuh anasaidia.
You know, when a woman will give birth at the bula or at the bush, you know, it's different the woman which gave birth in the dispensary. Some of them, they get bleeding, some of them, they may get a problem. So that's why I told you we normally advise them, most of them, to get birth in the dispensary. And when the child born in the dispensary, the doctors or the nurses who are there normally offer for them the notification.